Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Wangapi wana amani siku ya leo?
Amen.
Na mimi pia nina furaha kwa sababu nimekuona. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mwambie jirani yako nina furaha kwa sababu nimekuona.
Nina furaha kwa sababu nimekuona. Amen.
Basi moja kwa moja niende kwenye shuhuda. Nitaanza na mama mchungaji, maana yeye ndo alikuwa wa kwanza kabla hata ya ibada.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Kabla sijasema ushuhuda wangu, kuna yule mtu nilishaahidi kwamba mzee akisimama tu anapata zawadi, lakini kweli hiyo zawadi ipo. Hebu huyu ambaye amekuja na zawadi leo, njoo. Njoo, njoo tafadhali upokee zawadi yako mara moja. Nani amekuja na mgeni leo? Jose, ni wewe? Haya, njoo basi faster faster. Hiki hapo. Jamani, kapata zawadi ama ni uongo?
Nimepata.
Waonyeshe, waonyeshe, waambie nimepata. Mungu akubariki sana.
Amen, amen, amen.
Asante, nenda nenda. Asante sana. Nina yako mambo mengi, lakini naomba nishuhudie ushuhuda mmoja tu. Mungu akubariki mno wewe ambaye umejitoa sana katikati ya wiki hii.
Amen.
Kuna binti yetu Adija alikuwa ametoa ushuhuda Jumapili. Alipotoa ushuhuda, mimi ukabaki unanikereketa moyoni. Ni kweli ni jambo la baraka, lakini kwa nini sina amani nayo? Kaendelea kuomba, naendelea kuomba, naendelea kuomba. Mama Elia akaja jioni, tukaongea, tukapeana kazi ya ufuatiliaji na kuomba kwa bidii. Tunaendelea kuomba, Bwana akaendelea kutupa kwamba hili jambo sio, lakini utatumia njia gani? Mipango yote imepangwa, huwezi kuingilia. Lakini nikamshukuru Mungu kwamba baada ya kuendelea kumuomba Mungu atuletee njia uharibifu usitokee, Mungu akawa mwaminifu. Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Jumatano ndio ilikuwa siku ambayo dada Adija alisema kwamba saa 2 kamili ataondoka, watalala pale hoteli ya Ramada, alafu watasafiri na bibi kwenda kwenye harusi. Lakini ninamshukuru Mungu.
Ndio.
Jumatano hiyo nikamwomba Mama Elia. Mama Elia, yani kwa kweli Mungu akubariki. Maana yani nimemsumbua kila mara simu, kila mara simu, lakini hakuchoka. Lakini baadaye nikamwomba kwamba kabla hajasafiri afike kuniaga.
Amen.
Akaniambia nije Cake City, nikamwambia hapana, nipo kanisani. Njoo kanisani. Mama Elia, mchungaji, mtumishi wa Mungu AJ na mtumishi wa Mungu Zakayo, tukaanza kuitana kuitana haraka haraka. Nilisumbua mpaka mzee wa kanisa. Unajua sikuwa na raha moyoni, nilikuwa naona kuna hatari iko mbele, lakini nimshukuru Mungu. Baada tu ya kufika na wale watumishi wa Mungu wote tukawa tumekamilika hapa, tukaanza kumuhoji, muhoji, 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 muhoji. Baadaye maombi na binti yetu akafunguliwa. Baada ya kufunguliwa, tukamwambia kwamba sasa cha kufanya, kama huyu mtu kweli hahitaji mchungaji ajue namba zako ama apokee upigiwe simu na yeye, hataki akuone uso kwa uso, atakuwa ni mtu wa namna gani? Sasa hatukuambii usiende, ila hiyo saa 2 inapofika kwamba atakuja kukuchukua na gari lake muende Ramada, mwambie kwamba tunahitaji sisi kama wazazi kuongea naye. Hatuja kunyima kwenda, ila tunahitaji kuihakikisha hiyo safari. Nimshukuru Mungu kwamba binti yetu amefunguliwa, ameenda kupumzika. Adija, unaweza kuja dakika moja tu? Njoo tu dakika moja. Na ninavyozungumzia hivi, safari ile ilishaandaliwa vya kutosha. Begi liko kwenye gari, nguo za siku 5 mpya zilishanunuliwa, lakini ilikuwa kwaje mami kwamba hujasafiri tena?
Baada ya Jumatano nilipotoka zangu hapa nikaenda zangu nyumbani. Ilipofika saa 2 ile siku ya kuondoka, nikakaa mpaka ule muda bado hawajanipigia simu. Baada ya hapo wakanipigia simu, wakaniambia vipi, umeshajiandaa tuje kukuchukua? Nikamwambia hivi, mnatakiwa kwanza muonane na baba yangu na mama yangu.
Wakagairisha hapo hapo, wakakata simu.
Ninampa Mungu utukufu na heshima maana amestahili. AJ ana mambo mengi sana ambayo zile nguvu za giza zilijieleza. Nikuombe hivi, tuwe makini. Nishukuru sana maamuzi ya baadhi ya watu kwamba wameamua kwamba kwa vyovyote sasa hivi tutakuwa hapa kwa hapa kwa maombi. Napenda nikwambie hivi, hayo maombi yako ndio yamesababisha hii, na Mungu wa mbinguni awabariki. Mimi nilisema kwamba kwa kweli kwa siku ya leo kwa ajili ya hili nitamtolea Mungu sadaka ya shukrani. Mungu awabariki.
Barikiwe sana mama. Asante sana. Tutaenda kwa spidi kwa sababu muda unakimbia. Karibu Violet.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nawapenda. Kwanza napenda kumshukuru Mungu sana kwa amani aliyonipatia. Unajua ukiwa na amani ni kitu kikubwa sana. Namshukuru Mungu sana kwa hilo, kwa sababu nina changamoto, nimepitia mengi, lakini naamini Mungu ndiye anajitukuza kwenye maisha yangu. Amen.
Amen.
Kwanza namshukuru Mungu pia, mtoto wangu wiki iliyopita ameumwa sana. Ameumwa, nikampeleka hospitali, alikuwa anatapika na kuharisha tu. Nilipompeleka hospitali wakaniambia damu yake ipo chini na pia ana blood infection. Kwa hiyo akapewa madawa, nikamrudisha nyumbani, lakini hali ikaendelea vile vile. Kuna siku nikapigiwa simu, tuna kikundi cha wamama waombaji kanisani, nikamwambia mimi sitaweza kufika. Lakini nilivyokaa pale ndani nikasema sasa nakaa hapa nasubiri nini? Ngoja niende nikafanye maombi. Kweli nikaja tukaungana na wamama wenzangu tukafanya maombi, wakamwombea mtoto wangu, tukaenda nyumbani. Hali yake ikaanza kubadilika. Alivyotoka hapa alikuwa amechangamka, lakini usiku tena hali ikawa imechange, akawa tena anatapika na harisha. Nikasema sasa Mungu, kwa nini unanipitisha haya yote? Hili sijalimaliza, unaniletea tena hili. Niwaambieni Mungu yupo.
Amen.
Nilipiga magoti nikalia, nikamwambia Mungu, naomba unipitishe katika hivi vyote unavyonipitisha kwenye maisha yangu. Nikamkumbusha Mungu sadaka zangu, nikamkumbusha Mungu kila kitu, nikamwambia Mungu simama na mimi. Hata kila mtu akinitenga kwenye maisha yangu, kama nina Mungu atanitetea yeye.
Amen.
Kiukweli niliomba Jumatano, nikamleta mtoto wangu akaombewa na mchungaji akamshika. Usiku nilivyoenda hamwezi amini, hakuna joto, hakuna chochote, mtoto hajaharisha na yani mpaka sasa hivi ana afya njema.
Amen.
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 Ushuhuda wangu wa pili ni kiukweli kuna nguvu kwenye wokovu. Toka nimeokoka nazidi kumuona sana Mungu. Mimi nilifiwa na dada yangu mwezi wa 9 na nikaenda Arusha. Lakini tulivyoenda Arusha kwenye msiba kulikuwa na mzozo mkubwa sana. Upande wa mashangazi wanataka dada yangu azikwe nyumbani. Alafu upande wa nyumbani kwetu sisi kama familia, mama na sisi tunataka dada yetu azikwe kwa wakwe. Sasa kukawa kuna changamoto kubwa sana hapo, mashangazi wakanyanyuka mpaka wakawa wanaongea mambo ambayo hayafai. Lakini kuna shangazi mmoja ambaye alikuwa ni mtesi sana wa familia yetu. Yaani ni mtu ambaye alikuwa mpaka hajifichi. Akasimama akamwambia mama yangu ni siku ya mazishi. Akamwambia hautozika huyo tu, bali utazika wote. Hebu fikiria kuwa ni unaambiwa mpo kwenye msiba wa kumzika dada, mna machungu, mnaambiwa mtazikwa wote na nyinyi. Kiukweli kile kitu kilituuma lakini tukasema maamuzi tunayochukua sasa hivi ni kumwendea Mungu. Tukawa tunapigiana simu na dada zangu, namshukuru Mungu kwenye familia tupo kama wanne, mama ameokoka na dada zangu wawili na mimi watatu. Kwa hiyo tukawa tunapigiana simu muda wa maombi, tunaomba, nakuja kanisani namwambia Mungu, sikia yale maneno ambayo wamezungumza. Kwa hiyo tukawa tunasema tunarudisha kwao, tunabatilisha, tunarudisha, tunarudisha. Tukaendelea na maombi, dada zangu wawili wakaambizana wafunge 9, wakafunga 9 kwa sababu shangazi alirudi tena akamwambia baada ya msiba, akamwambia tena mama, ninarudia tena kukuambia hautozika huyo uliomzika, utazika wote. Kwa hiyo tukazidi kusimama kwenye maombi, tunaomba, mama analia, lakini tunamwambia usilie. Mungu ni mume wa wajane, Mungu ni baba wa yatima. Hauna baba, hauna mume, lakini huyu yupo Mungu.
Amen.
Tukaendelea kuomba, tukaomba. Jumapili nikaja hapa kanisani, Jumapili nikaja kanisani, mchungaji akawa anasema vunja, rudisha kwa maadui zako moto. Sasa nikajikuta kuna kitu inaniingia ndani kwangu, nikakumbuka lile jambo. Nikawa narudisha kwa imani, narudisha kwa imani. Lakini namshukuru Mungu, Jumapili tumeomba, dada zangu wamemaliza mfungo, lakini nyuma Jumamosi alinipigia dada yangu simu usiku akaniambia, mdogo wangu naomba tusali, nimelala hapa naota na nyongwa na shangazi, na shangazi ananiambia kwa hasira kuwa yani hautaongeza watoto, utabaki na hao wawili, nimekufunga kizazi. Kwa hiyo tukaendelea tena kwenye maombi usiku huo. Jumapili nikaja, maombi yakaendelea, tukaendelea kuvunja, mama anafunga na hudhuria maombi kama hivyo, tukawa tumesimama wale waliookoka kwenye familia. Jumatatu usiku saa 7 kama na nusu, mama yangu ananitumia tafadhali nipigie. Nikampigia mama akasema, sio kawaida mama kunipigia saa hizi. Kiukweli mama yangu alinipigia simu akaniambia shangazi yangu yule amefariki na amejinyonga mwenyewe ndani kwake. Kiukweli mtesi wetu kaanguka. Sio kwamba nimefurahia, lakini naamini mateso yameisha kwenye familia yetu. Amen.
Barikiwe sana. Karibu John Mfo.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Mbona ambao wanashangilia ni wale tu wenye mashangazi wanaowatesa? Haleluya.
Amen.
Kama shangazi yako akutesi, shangilia. Kama anakutesa mwambie kwake inakuja. Haleluya.
Amen.
Nakupa mfano alafu utanielewa vizuri. Wakati huyu dada anatoa ushuhuda hapa mbele, mimi nilikuwa shahidi mwanzo mwisho. Mimi sijawahi kuona tunakubaliana na pepo, ila lakini tulifanya makubaliano na pepo. Tulikuwa na mama Elia, tulikuwa tunacheka, kuna saa akiongea unaogopa, lakini kuna saa unaendelea. Lakini namshukuru Mungu, kibinadamu nikukumbushe, unacheka, lakini ukikumbuka kile neno usifurahie kwa sababu mapepo anawatii, unarudi nyuma unaambia kweli Yesu, lakini sifa na utukufu na kurudishia wewe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yaani lakini kibinadamu unacheka. Hata Violet sio kwamba hajafurahia, ila hataki kuonyesha kama nimefurahia mtesi ameniacha. Haleluya.
Amen.
Kuna kauli ambazo mchungaji anatuambia mara nyingi sana tukiwa na ubiri. Huenda tunazichukulia kwa namna yoyote. Aliwahi kutufundisha akatuambia wale watesi wake wote aliwaambia usipotubu hautoboi. Haleluya. Na hawajatoboa.
Amen.
Lakini tukiwa hapa hapa wakati tunafanya maombi siku ile na Mama Elia pale nyumbani kwake, tulikuwa tunamwombea binti, akasema tunayo na wenyewe wasipokuja kutubu watakula kaburi. Na leo tutaonesha mfano wataanguka. Na tumepata taarifa kwamba watu wanatembelea paralyze huko walipo. Haleluya.
Amen.
Watesi wa yule binti sasa hivi wameparalyze wote. Yaani wameparalyze na wanapambana kutafuta nauli waje Dar. Na wanamsumbua waje Dar wafikie kwake. Haleluya.
Amen.
Wakifikia wanafika na madhabahuni. Haleluya.
Amen.
Wakati huo mchungaji alishawahi kumwambia shangazi yake Mama Alvin. Mashangazi oye. Aliambia shangazi yake Mama Alvin, ukirudia inakula kwako. Na akarudia. Sasa hivi shangazi kwa alipo ni anatapika damu. Akikoa kidogo ni damu. Akikoa kidogo ni damu. Na anaendelea kujaribu jaribu tena kama anaweza akawa na nguvu. Lakini naamini ya kwamba kwa nafasi hii na maombi haya ya madhabahu hii, haleluya, Mungu anatenda.
Amen.
Nadhani mmeona mifano ambayo inaishi. Mimi nimeona mfano ambao unatembea kabisa, ni yule binti baada ya maombi. Pepo la kuambia tumeona tu mtu kanyanyuliwa kapelekwa kwenye nyavu. Pepo la kuambia tumeona, wenyewe wajua aliyemnyanyua ni nani. Lakini kumbe katikati ya vita vyetu viko vita vikubwa zaidi vinapambana kushindana kwa ajili yetu.
Amen.
Maombi ambayo tulifanya kwa yule binti siku ya Jumatano alifungua vitu vingi sana. Yamekuwa ni ya baraka kwake, kwa familia yake, na atakuendelea kuwa ya baraka kwa madhabahu hii ya Jerusalem.
Amen.
Nikwambie tu ambaye umekuja kwa kulegea legea, unaona kama unajilazimisha kuja, haujajilazimisha, ni kwamba umetakiwa ufike ili kutana na maombi yako. Mimi naamini kabisa haya ambao wanaenda kubarikiwa siku ya leo, tena mchungaji atakakisimama atawabariki kabisa na atafunga ile milango mingine ya roho za ufuatiliaji, maana walitakiwa wafe, lakini damu yake ya mtu mmoja imeenda kusababisha watu wengine wakafa kwa kuokoa mtu huyu.
Amen.
Na Mungu anatenda na yupo kazini. Nimemuona Mungu wa madhabahu ya Jerusalem. Sasa hivi shangazi anapumulia magonjwa, tunaenda kumwombea.
Amen.
Asipokubali kutii yatatimia ya mchungaji.
Amen.
Sintacheka ila nitacheka kwa mbali.
Bwana Yesu asifiwe. Nimebakiza wawili. Karibu Mama Bella atamalizia Elia Jackson. Pamoja na kwamba ni mgeni.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tupungiane kama mna amani asubuhi ya leo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kila mwenye mwana
Akose ushuhuda.
kama una Yesu ndani yako lazima kila siku inayopita ni ushuhuda kwa Mungu.
Amen.
Nami pia namshukuru Mungu kwa sababu wiki hii ilikuwa ni wiki ya kazi nyingi ambazo ni za stress. Yaani unalala ukiamka, yani uelewi unaanzia ipi, yani utachanganua vipi ili mambo yote mwisho wa siku yawe yametimia. Kiukweli kuna kitu namshukuru sana Mungu kwa sababu ya roho ya utulivu. Yaani Ukishakuwa na moyo ambao umetulia, unaweza ukapangilia kila kitu na kikakaa sawa bila kukwazana na watu. Nilikuwa najaribu kuangalia wenzangu ambao wanafanya kazi kama hizi, yani ni wanachanganyikiwa, wanapanic mpaka ikifika jioni, yani mtu haelewi, kama ni mweupe kashakuwa mwekundu, mishipa yote imesimama, yani unagombana na huyu, unagombana, unakwazana, mnatukanana, yani. Lakini leo nikakaa chini nikasema, ee Mungu, mambo yaliyoko mbele yangu ni mengi sana, yani mambo ni mengi, hujamaliza ya kazini, hujafanya ya nyumbani, yani inafika mahali unasema, ee Mungu, nitatoboa kweli? Inafika labda mpaka saa ngapi usiku hujafanya hiki, hujafanya hiki, yani mambo mengine bado. Lakini Mungu akishakupa roho ya utulivu, unaweza kutuliza nafsi yako na roho yako na akili yako na kuweza kupangilia mambo yote, na mwisho wa siku mambo yote yakawa yamefanyika vizuri na kila mtu aka appreciate ile kazi uliyokuwa umeifanya, tofauti na vile ambavyo watu wengine wanafanya. Hilo kwangu nimeliona ni jambo kubwa sana, na namshukuru sana Mungu kwa ajili ya hilo.
Barikiwe sana. Karibu tumalizie kwa Elia. Kwa mwingine ameongezeka. Basi Elia nitampa wiki ijayo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Kwa kweli naona leo ni siku ya baraka sana sana sana. Yaani naona shuhuda zinachiririka alafu sasa zinatupa nguvu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Mimi napenda kumshukuru Mungu kulingana na muda wetu, basi nitaenda faster sana, usiwe na wasiwasi Mungu.
Sawa sawa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa wiki hii ilikuwa ni wiki ya mapambano, pia ilikuwa ni wiki ya ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana ametushindia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tena ametushindia kwa viwango vikubwa sana. Labda mngesikia mtu mmoja hapa hayupo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kwa neema yake yeye ametushindia zaidi ya ushindi.
Ndiyo.
Ilikuwa siku ya Ijumaa, nimepigiwa simu na mwalimu, nikaonana naye mwalimu wa Elia. Nikaondoka nyumbani muda saa 3 nikielekea shule Mtakuja. Nimeenda kule shuleni mara moja, tukaonana na mwalimu akasema mtoto umekuja nani? Nikamwambia yeye aanze tuition, nikamwambia sawa, nikamwacha mtoto. Wakati wa kurudi nasikia nipite Tegeta, lakini kasikia roho wa Mungu mara tu akakataa, hamna kupita Tegeta. Kila nikitaka kupita Tegeta naona roho haitaki. Basi kabidi pale pale nikachukua bodaboda.
Amen.
Nikamwambia niende nyumbani tu nikapumzika kwa sababu niko kwenye maombi, nimechoka sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi nikaelekea nyumbani, kufika pale nimekaa kidogo, nimeingia ndani, nimebadilisha nguo. Natoka nje, nimetoa vitu, kuna mgeni alinipigia simu. Kwa hiyo nikawa nimeandaa viti pale nje. Mara tu namuona Adija anakuja, yani kama mlevi, yani kama mlevi yuko. Sasa naambia huyu binti kawaje, mbona yuko hivi? Mbona yuko hivi? Namshangaa kaja pale, naambia kaa kwenye kiti, naona mwenzangu anarundana chini kama kikapo yani. Anarundana tu hivi kama nguo. Nikamwambia kuna nini? Hawezi kuongea. Kuna nini? Hawezi kuongea. Nikamwambia sema basi nielewe, lakini usoni haniangalii. Kila nikifunua kile kichwa haniangalii. Yaani ni hivi, tunaomba kuna nini? Oh, nimepata ajali, wenzangu wamekufa wote, mimi peke yangu nimepona. Nikamwambia sijakuelewa bado. Akasema nilipanda bodaboda ya yule shemeji ambaye huwa anakuja kunichukua hapa kwako, nampigia simu, njoo nichukue shemeji. Nilikwambia ana mke wake kajifungua. Kwa hiyo alikuwa ananipeleka baharini. Nikamwambia alikuwa anakupeleka baharini kufanya nini? Akasema mimi nimeamka asubuhi nasikia harufu ya baharini. Nasikia upepo mzuri wa baharini. Basi nikajiandaa, nilipojiandaa nikampigia simu shemeji, njoo nichukue nipeleke sehemu fulani. Shemeji yake akaja. Kuja kumchukua, amefika Tegeta, kuibuka hapa darajani kwenye kituo kipya hiki. Kufika pale kuna bodaboda alikuwa anatokea Mbuyuni, amepakia watu hao watatu. Abiria wawili, bodaboda moja. Yeye alikuwa na bodaboda wake, walikuwa wawili. Wakagongana. Walipogongana yeye alishtukia yuko huko bondeni kwenye mtaro. Wale wakagongana pale pale wakafa. Yaani hakuna aliyeomba maji. Kwa hiyo Adija akata anachukuliwa na watu kule kumleta pale kwenye matukio. Kufika pale anakuta watu maubongo manini, watu wamekufa wameshafunikwa. Adija akapata na kiwewe akaanza kukimbia. Akaanza kuelekea huko huko baharini ambako ameamka anasikia upepo unavuma ni mzuri. Watu wakakimbiza akasema mwacheni. Kuna baadhi ya watu wamesema kwa wanamfahamu huyu binti, tunamfahamu fahamu. Anakaa huku juu, anakaa huku juu. Basi kakimbia mpaka baharini Mtongani hapa wanapovulia samaki. Kufika pale kama amejitupa kwenye maji yale, aende ajitupe, yani hajitambui sasa. Ikabidi watu wamkamate. Kumkamata wakamrudisha ardhini huku kavu, wakamtuliza pale nini nini, naona walipomtuliza ufahamu karudi sawa sawa, akamuuliza akasema mimi nakaa Salasala. Wakamwambia Salasala ipi? Akaelekeza. Akamwambia basi rudi kwa njia hii. Walipomuelekeza sasa ndo anakuja kwangu na nakuta mimi nimetoka Mtakuja mida ya saa 6 kasoro hivi. Sasa kufika pale na mimi nikaona yani anavyonisimulia sasa.
Damu za watu wanne zote, na mmoja wapo alikuwa ni mwanafunzi wa chuo. Na mimi yani pale nikashikwa na uchungu sio kawaida. Kwa hiyo unaniambia hapa ulipo watu wamekufa. Nikasema kwani wewe huna taarifa? Nikamwambia mimi sina taarifa. Nikamwona jirani mmoja, nikamuuliza, akasema ndio hiyo ajali imetokea asubuhi. Watu wanne pale pale, kapona dada mmoja mwembamba mbamba hivi. Akasema sasa hapa ngoja nitulie. Akaja mwingine akasema yani mimi nimeshuhudia, nilikuwa natoka sokoni. Wale wametoka hivi videvu vimetoka, ubongo umepasuka, yani wameumia ubongo ulikuwa umetoka. Kwa hiyo pale pale hawakuomba maji. Kwa hiyo nikaona kwamba nikiangalia jinsi alivyo Hadija akawa na mzigo mzito sana. Yaani nikaona kabisa ana majini yako nje nje, mapepo yako nje nje. Nikasema hapana, ngoja niwapigie simu watumishi wa Mungu. Nilipopiga simu kwa mama, mama akasambaza taarifa kwa mtumishi Zakayo, baadaye kwa baba Ruvini, akasema basi kuna watu watakuja hapo. Ninashukuru Mungu sana kwa maombi yenu watumishi wa Mungu waliokuja siku ile. Alikuja baba Ruvini na familia yake na wengine, tulisaidiana kimaombi. Nafikiri nilisambaza taarifa, naona tulisaidiana kimaombi vizuri sana, na yale mapepo yaliondoka na yakatoa agano yenyewe kuwa hatutarudi tena.
Amen.
Haleluya.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilimuona Mungu siku ile, hata mimi mwenyewe nilifika mahali nikaanza kuelemewa, kwa sababu nilipomuona Hadija anachokieleza na jinsi alivyo, mimi mwenyewe nilielemewa. Lakini nashukuru kwa umoja wa mahali hapa wa maombi wa watumishi wa Mungu unafanya kazi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuendelee jamani kuomba bila kuacha. Ukisikia mwenzako hata kama hujaenda, basi ukiwa nyumbani endelea kuomba ndugu yangu mpendwa.
Ndio. Amen.
Siku hiyo tulipomuombea akafunguliwa saa 10 ile akaondoka na watumishi wakaondoka.
Amen.
Saa usiku tukaja kwenye maombi. Tumekuja kwenye mkesha, kwa kweli yale mapepo hayakuwepo tena kwa Hadija. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapa alitapika tu yale mapepo hayakuwepo tena.
Amen.
Lakini tuliporudi nyumbani, nafika nyumbani nakuta mwanangu analia, sijawahi kuona ile usiku.
Amen.
Yaani mtoto analia. Nikamwambia kinachokusumbua, na anasema kichwa kinauma, kichwa kinauma mama, kichwa kinauma. Alafu ana joto kali, ana kigusa hivi unaungua moto. Lakini nikapata jibu kwamba hizi ni roho zile zile zinazunguka kuja huku. Na mimi nikaingia kazini tena. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikaingia kazini tena nikimuomba rehema Mungu, nikimuomba nguvu Mungu, nikiomba uponyaji kwa mtoto wangu. Namshukuru Mungu nimekuja nayo hiyo Debora ndio alikuwa na hali hiyo. Lakini saa hizi amefunguliwa, anaendelea vizuri. Mungu awabariki sana watumishi wa Mungu.
Amen. Barikiwe sana mama.
Tunapopiga huku ujue kwamba shetani anaangalia huku. Yaani lazima uelewe hivyo.
Amen.
Lazima kwa hiyo kila sehemu inatakiwa tuwe tunasambaza maombi.
Amen.
Haleluya.
Barikiwe sana mama.
Barikiwe sana.
Basi nimkaribishe mama au nimalizie na Elia, lakini naona muda umekimbia. Elia nakupa dakika moja tu. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimekuwa kwenye mwezi wa hekima, ndio maana nilipopewa nafasi baadaye nikanyimwa, nikasubiri Bwana apigane vita yangu. Nashukuru nimeshinda.
Sawa.
Kwa ufupi, nimekuwa kwenye mwezi wa mahangaiko. Nimekuwa na mambo mengi sana ambayo nilikuwa napigana nayo, lakini yote tiki.
Amen.
Lakini nipo hapa kwa ajili ya shuhuda angalau moja tu.
Ndio.
Wiki iliyopita ni kati ya Jumamosi hivi jioni, wakati tuko kwenye maongezi na baadhi ya wageni waliotutembelea, bosi wangu alitamka jambo, nisijui alitamka kimasiala,
Ndio. Ndio.
akasema ikipendeza Mungu Jumamosi inayofuata basi tuende kwenye kituo cha watoto yatima. Alafu baada ya hapo akawa wabaridi.
Amen.
Sasa kawaida yangu mimi nikishapewa jambo au nikishalisikia likikaa moyoni ni moto. Kwa kweli ilikuwa moto. Sasa mimi kila nikikaa nasubiri nione hilo jambo likiongelewa, alafu naumia kuona aliongele, yani halina viewers.
Ndio.
Nikaanza kushughulika, nikapita huku nikapita huku, lakini kila nikirudi humu hakuna hata watazamaji wala subscriber. Sasa Ijumaa kati ya Ijumaa Alhamisi ikabidi niwashe moto. Kwa hiyo niko hapa, ushuhuda huu ni wa kuomba radhi. Niliwasha moto, moto ulikuwa sio wa kuzimika.
Ndio. Ndio.
Ila kawaida yangu mimi kwenye kufunzwa kwangu, hata nikasirike vipi huwezi ukaona tusi la kunihukumu. Kwa hiyo niliwasha moto ili mradi hilo jambo kuanzia sasa hivi lianze kuongelewa.
Ndio. Ndio.
Pesa ikatoka hapo, yani sijui ilitoka kama hasira, mimi nikaichukua, nikaingia sokoni, nimerudi na mzigo unazidi pesa.
Ndio.
Amen. Amen.
Sasa mimi mwenyewe sijui kama vitu vimezidi, alafu sipo, napigiwa simu sasa, kesi kaanza kwamba kwa nini vitu vimezidi. Lakini mimi nikiwa na jambo lolote moyoni, mtu wa kwanza napendaga nikae na baba yangu, kwa sababu hauwezi kukaa naye dakika 20 usisikie neno lolote la kutia moyo.
Ndio. Amen.
Bahati nzuri nikapata mama mchungaji, nilienda tu ghafla kumtembelea, naye kuna maneno mawili tuliongea, nikaa nimetoa maneno mawili. Alafu kuna binti yangu aga anatoa unabii. Sasa nilipounganishwa vitu viwili nikaona kabisa hapa kuna kushinda.
Amen.
Kweli jana sisi nilipofika kama kwenye sanaa nikasema ngoja ninyamaze nione moto wa jana unafanya kazi.
Ndio.
Lakini namshukuru Mungu tulienda tukafika salama. Yaani tulipata mambo mageni. Tumejifunza mambo mengi sana kupita kwa wale wasimamizi wa kile kituo na watoto wenyewe.
Ndio. Amen.
Yaani wametupa vitu ambavyo natamani Mama Bella nitakufuata ofisini kwako. Kuna ujumbe wako. Jambo lingine, mimi binti yangu nilimhamisha kutoka mkoani mwaka jana. Alipofika huko alisoma awali miezi 3 tu. Sasa kabla hajajua kuandika na kusoma vizuri, akawa anatakiwa apelekwe darasa la kwanza. Alipofikishwa pale, walikuwa wanafanyiwa interview. Walipoona jina Kashangaki wakauliza huyu mtoto ni wa Mwaya? Wakasema ndio. Wakasema hamna haja ya nini? Ya interview. Nikasema ni Yesu.
Amen.
Sasa kuanzia mwezi wa kwanza ameanza, mimi nimekuwa nikiomba.
Amen. Ndio.
Kwa sababu anasoma na watu ambao wao wamepiga mafunzo ya kuanzia mwanzoni, ndio yuko napambana nao, wengine wamerudia.
Ndio.
Sasa mara ya kwanza akawa mtoto wa 20 na ngapi. Kule ujombani wanafurahia. Mimi moyoni najua huu sio ushindi wa familia yetu.
Amen.
Sasa imekuja mwezi wa huu mtihani uliopita, napewa matokeo yake, amekuwa mtoto wa 9.
Amen. Amen.
Nikasema haujashinda, kwa sababu kwenye matokeo ya wanafunzi wa watoto wetu sisi wote, wewe ndio umeshindwa.
Amen.
Ila kwa sababu umejitahidi nitakushonea nguo. Na taratibu zimeanza, namshukuru Mungu, naamini darasa la pili atakuwa kichwa.
Amen. Amen. Barikiwe sana. Masionga, karibu.
Naomba wakati Mama Alvin anasogea, chombo cha sadaka tafadhali kije. Jamani, karibuni, tuna kipindi cha baraka kabisa. Sio atatoka, atakuwa ameenda. Karibu karibu, kipindi cha baraka kabisa. Mtumishi wa Mungu Mama Alvin atakielezea vizuri dakika chache.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na amani. Mnajisikiaje? Upepo unavyopepea, mnajisikiaje? Amina. Sasa napenda kuelezea sadaka zetu. Tuna sadaka ya shukrani, tuna sadaka ya Injili, fungu la 10, na ile matoleo ambayo ya kila siku mtu lazima umshukuru Mungu. Haleluya. Kwa hiyo napenda nianze kuanza kuelezea katika sadaka ya shukrani. Sadaka ya shukrani ni ile sadaka ambayo unamshukuru Mungu kwa matendo yake makubwa ambayo amekufanyia wewe. Ina maana kwamba mpaka umefika hapa leo ni Mungu, naye Mungu ndio ambaye amefanyaje? Amefanya. Kwa hiyo tumtolee Mungu sadaka ya shukrani. Kwa yule ambaye kuna watu ambao wametoa ushuhuda hapa kama dadangu Alija, unapaswa umshukuru Mungu kwa matendo yake makuu aliyokufanyia. Maana ile ni ajali ilikuwa kweli ni mbaya, ni hatari kweli, lakini Mungu inabidi umshukuru Mungu kwa kukutoa pale, kwa kutoa kwenye umauti. Inabidi umshukuru Mungu. Haleluya. Pia tuna sadaka yetu ya Injili. Hii sadaka ya Injili tuna makampuni yetu mawili ambayo Cake City na AJ Plus. Wao ndio watakuwa, yani wamama na wababa, tutakuwa tuna ushindanishi hapo. Haleluya. Pia tuna sadaka yetu ya fungu la 10 ambapo Mungu anakuambia usimuibie Mungu, kwamba wewe umepata labda tunachukulia umepata 100,000, ya Mungu ni shilingi ngapi hapo? Ni 10,000. Kwa hiyo unapaswa umtolee Mungu 10,000 yake. Usimuibie Mungu 10,000 yake. Kwa hiyo unapaswa umtolee Mungu 10,000 yake ili upate kuongezeka zaidi. Haleluya. Kwa kweli napenda kumshukuru, napenda kumkabidhi mama mchungaji uzidi kuja kuendelea zaidi kuelezea zaidi. Haleluya.
Basi nami niwakaribishe na wageni kwenye meza ya Bwana ya maneno ya Mungu. Lakini kabla, kuna binti yetu anaaga, anataka akasalimie nyumbani. Kwa hiyo tumpe hiyo nafasi na pia tupate kumwombea safari yake. Maana unajua tuko kwenye mwezi wa piga ni kupige. Lakini tunashukuru Mungu, mapigo yetu ni double double. Haleluya. Ndiye jirani yako, mapigo yako ni double double.
Amen. Mapigo yako ni double double.
Wala hatukosei. Paulo amesema si kama wapigao hewa.
Amen.
Manake tunarusha ngumi na mpata adui yetu na tunaruka salama.
Amen.
Piga kelele, sema amen.
Amen.
Lakini shetani anachotafuta, anakuja kwa sababu anataka kile kipawa na hawezi kufanya chochote. Maana anayeweka ndani ni Mungu. Nisaidie kusema amen. Kwa anachofanya shetani anatikisa. Ndio maana unakuta mtu anakumbwa na ajali, anakumbwa na ugonjwa, anakumbwa na changamoto, anakumbwa na vita, mpaka wengine wanakataliwa na wazazi wao. Nisaidie kusema amen. Lakini kinachotafutwa ni kile kipawa.
Amen.
Kwa hiyo mtoto wakati anaenda shule, huaga vitu kama shule, elimu yoyote anayopata mtu, kazi anayopata mtu duniani, huwa inaongeza chaji kile kipawa au inawasha kile kipawa. Ni kama mafuta kwenye chemli. Ni kama kupandisha zile juhudi za mtu za kumtafuta Mungu, inapandisha ule moto, unazidi kuwaka. Ibada, maombi huwa ni inasafisha ile glass, kuondoa kile ule uchafu au ukungu ambao unazuia ule mwanga kwenda mbali. Nisaidie kusema amen. Kwa hiyo kijana huyu wakati anatikiswa na yale mapepo, ili kile kipawa kife, kisimulike mbali. Maana kile kipawa kingemulika hii familia, ingekuwa njia ya kuleta hela, ingekuwa njia ya kuleta heshima. Maana kijana angesoma, angefaulu, angeenda kuwa somebody, waziri labda, au mbunge, au rais, au mkurugenzi, au tajiri fulani. Anakuwa njia ya kuleta hela kwenye familia ya huyu baba, anakuwa njia ya kuleta heshima kwenye familia ya huyu baba. Jina la Bwana libarikiwe. Sijui kama mnanielewa kanisa. Hebu sema amen kama unanielewa.
Amen.
Na hata wewe, ili ni fundisho, na hata wewe kile kipawa kilichoko ndani yako ndio kinasababisha majaribu ulionayo. Tumwache Jose, maana Mungu tayari ameshamtakasa, ameshamuosha. Ni juhudi za baba sasa. Nimekuomba baba, tuungane kabisa, huyu kijana aendelee kusoma, aende shule na akazane kusoma, hata kama sio shule hizi za serikali na nini, lakini atafutiwe sehemu yoyote ya kuendeleza kipawa chake cha kusoma. Atakuja kwa sababu ya kuleta utajiri kwenye familia yako. Nisaidie kusema amen.
Amen.
Tukienda kwa binti yetu huyu Hadija, historia, yani namuona Hadija wakati anaingia kwenye tumbo la mama yake, pap, ile mimba ilikuwa inatakiwa itolewe, mimba inatakiwa iharibike ya huyu binti mnayemuona. Manake kipawa alicho nacho huyu binti ni tofauti. Sio mtu ambaye angekaa hivi kuombaomba, sio mtu ambaye angekaa kwenye chumba cha kupangisha, sio mtu ambaye angeomba chakula kutoka kwa mwanaume, sio mtu ambaye angeolewa hovyo hovyo. Na wakati wa ile harusi yake ya kuolewa kwake, majini walikuwa wanataka kuunganisha kupitia kwa ile mwanaume auwe kipawa cha huyu mtoto na afe. Ndio ilikuwa lengo. Lakini kwa sababu kuna hiyo neema niliyowaambia, na ile neema ni ya mtu binafsi, private, huwezi kushiriki na mume wako, huwezi kushiriki na baba yako. Ni kama roho ya mtu, haiwezi kushiriki. Huwezi kusema roho yangu ni ya binti yangu au roho yake ni ya kwangu. No. Unapotoka tena, kuna kauli nasikiaga kwa wazazi wangu wakati nakuwa kwa nilikuwa mtundu, wakati mama tu analia akijifungua, naenda kukaa kusikiliza kwa nini mama analia, nikiwa mdogo kabisa. Maana nilikuwa nachukia chochote kinachotesa familia yangu. Niko tayari nijitoe hata kufa. Hata ng'ombe nikisikia akilia tu kule kwenye zizi, natoka nje mwenyewe. Kuna wakati natoka tunapambana na wanyama uso kwa uso. Yaani ile kama huruma fulani kwenye familia. Kwa nikishasikia mama analia kule na hakuna hospitali, wakati alikuwa apelekwe hospitalini, mama tu akianza kulia na kuja na sukuma mlango na gonga mlango. Saa nyingine wanarudishia wamama haraka haraka wale wakunga, wanasahau kuweka stopa. Na milango ya Kimasai mara nyingi ni stopa za mti. Kwa hiyo kama hajaweka vizuri stopa ya mti inaanguka, alafu unafungua.
Na amba taratibu naenda kuangalia wanamfanyaje mama yangu. Nisaidie kusema amen. Lakini baada ya kujifungua mama wadogo zangu, kuna neno wanasema.
Amen.
Wakishakata kile kitovu pap, wanasema chukua roho yako na mimi nibaki na roho yangu. Nikakariri kwa nini wanasema hivyo? Baadaye nikamuuliza mama, kwa nini huwa wakati ukishamaliza kujifungua na ukinyamaza ulii tena? Kwa nini mnamwambia huyu mtoto achukue roho yake? Ndio kawa ananifundisha, kwa sababu ni wale wazee wa zamani wana hekima zao. Ananifundisha, naona anamfundisha mtoto, lakini toka wakati huo imekaa moyoni mwangu mpaka leo. Biblia inasema mfundishe mtoto au mlee mtoto katika njia ipasavyo, naye hata isahau mpaka atakapokuwa mzee.
Amen.
Si unaona malezi nakumbuka mpaka leo na uzee na mvi na kipara hii.
Amen.
Nisaidie kusema amen. Ni watu wasema malezi ya baba kwa Josefu mpaka atakapokuwa mzee Josefu anajua baba yake amemtendea nini, amemsaidia kiasi gani.
Amen.
Baba ubarikiwe kwa sababu umemruhusu aje kwa Yesu. Hakuna jini litamgusa kabisa.
Amen.
Atafanikiwa kwenda kwenye hatua zake. Haleluya.
Amen.
Sasa binti yangu na wewe jitahidi sasa. Wamama wamekubali kabisa kuungana na wewe kwenye maombi. Usikubali. Kwa sababu vita unayopambana nayo ni ya majini. Kama siku baada ya kufunguliwa hapa nilikuambia, yani majini yako wewe yanakuja live kwa kuvaa mwili. Yanakuja live kwa kukupiga hivi kabisa kwa mikono. Kwa hiyo ile ajali uliyopata ya bodaboda kugongana, wengine wale walikuwa wameletwa ili wewe uchukuliwe. Yaani wengine wameliwa pale ambao ndio ulikuwa uliwe. Lakini asifiwe Yesu, hakuna mtu kuliwa.
Amen.
Piga kelele, sema amen. Ambie jirani yako hakuna mtu kuliwa, hakuna mtu kuliwa.
Amen. Hakuna mtu kuliwa, hakuna mtu kuliwa.
Pepo waliwe, watu wabaki katika jina la Yesu.
Amen.
Na ndio maana kusudi Yesu kuja duniani. Na leo tunaendeleza somo la ushujaa. Hebu mwambie jirani yako shujaa.
Shujaa.
Mwambie simama e shujaa.
Simama e shujaa.
Mwambie imarika e shujaa.
Imarika e shujaa.
Mwambie tiwa nguvu e shujaa.
Tiwa nguvu e shujaa.
Mwambie pambana e shujaa.
Pambana e shujaa.
Haleluya.
Amen.
Sasa katika hii leo tunajifunza juu ya shujaa au ushujaa kuepuka aibu ijayo. Hakuna kitu kibaya duniani kama ambaye unaenda kuhukumiwa na mtu ambaye amekufumania. Yaani ni hakimu anakuja kukuhukumu, ambaye yeye ndiyo shahidi wa kwanza wa kitendo chako. Ambie jirani yako hiyo ni aibu mbaya kabisa.
Hiyo ni aibu mbaya sana.
Sana sana kwa shujaa. Wewe ni shujaa, ni aibu kama sasa hivi Yesu atarudi, alafu dhambi zetu, Biblia inasema dhambi zinawekwa wazi. Na ambaye shahidi wa kwanza wa dhambi zako ni huyu mhukumu anaitwa Yesu. Ugeukie jirani yako mwambie shie. Kwa hiyo sasa sisi hatujui kabisa. Hakuna mtu anayejua dhambi ya mwenzake hapa ndani, si ndio? Hebu mwangalie uso wake. Unajua dhambi yake ya mtu huyo? Ungejua ungemwambiaje?
Hayo.
Eti mtumishi, ningejua dhambi yako au ungejua dhambi yangu ungeniambiaje? Hajui. Eti AJ, ungejua dhambi ya mzee wa kanisa ungemwambiaje? Eti mzee wa kanisa, ungejua dhambi ya mama mchungaji ungemwambiaje? Hajui. Eti binti yangu, ungejua, hebu geuka nyuma muangalie yule binti. Huyu hapo, ungejua dhambi zake. Yaani wewe ndio shahidi wa kila kitu anachofanya. Unashuhudia kwa macho hivi, anafanya 1 2 3. Ungemwambiaje?
Acha.
Mpe Yesu makofi.
Amen.
Jamani, hata wewe hujui. Hata mzee wa kanisa, hata AJ. Si unaona tuna malaika humu ndani eh? Ungemwambiaje?
Ache.
Ay. Haleluya.
Amen.
Sasa anayesimama mbele yako, anayeongea mbele yako, anajua kila kitu. Anajua nini?
Kila kitu.
Kila kitu. Ndio maana nasimama hapa nikuambie acha. Maana anayekuja yeye ndiye yani anashuhudia kila kitu kuliko yeyote. Na anakuja kukuhukumu. Alafu atakuhukumu kwa kuweka wazi mbele ya watu wote. Biblia inasema dhambi za watu wote zitafunuliwa. Manake chochote kilichofanyika gizani, kilichofanyika uvunguni, kilichofanyika sirini, zinaletwa hadharani.
Na sisi wote hapa kanisani tutajua dhambi ya kila mtu hivi. Huyu ndio Vasco, huyu ndio Zakayo, huyu ndio mchungaji, huyu ndio Kefas. Hebu sema share. Alafu inapita mbele ya malaika, mbele ya watakatifu, mbele ya dunia. Inapita. Na kabla ya dunia yote kuhukumiwa, kanisa kwanza. Ile filamu ya kanisa, mitume wale, manabii wale, kanisa la kwanza ndio linafuata kanisa la mwisho. Mgeukie jirani yako mwambie uwe makini.
Uwe makini.
Haleluya.
Amen.
Wewe ni shujaa. Aibu kwa shujaa kuaibika. Alafu anayekuja ni yeye ambaye anakufumania. Naona AJ anatikisa kichwa anasema hivi kweli mbele ya Alvin, mbele ya mama, ojemeni, ojemeni. Wanangu, wanangu, ojemeni. Mwambie jirani yako acha jamani, acha bwana.
Acha jamaa.
Wewe ni shujaa jamani. Unajua hiyo ndio injili yangu tu leo eh. Unajua sina injili nyingine kwa sababu naona mlangoni kitasa kinafunguliwa. Ghafla atakuja shujaa kukutana na mashujaa. Mwambie, mgeukie tu jirani yako mwambie acha bwana. Haleluya.
Amen.
Wanangu wadogo acheni. Wewe ni shujaa. Ni aibu. Ni aibu. Ukikaribia kwenye jaribu lolote, wewe nipigie simu. Niambie kabisa nimeikaribia kwenye jaribu fulani, nikwambie la kufanya. Maana mimi najua nitakwambia la kufanya. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Shujaa yeyote, huwezi kuitwa shujaa usipopambana na kitu. Shujaa yeyote hawezi kuhesabiwa au kupewa tuzo ya kila alichopambana nacho asiposhinda. Sasa tuna mashujaa katika Biblia, tunawaita mashujaa. Katika mitume au manabii, shujaa wa kwanza ambaye tunamuona ni kati ya manabii mashujaa waliosimama mbele za Mungu na mbele za wanadamu ni Musa. Lakini hatumuhesabii Musa ushujaa asipopambana na Farao na kumshinda Farao.
Amen.
Si mnajua wote vita vya Musa eh?
Amen.
Uso kwa uso na Farao. Tena hakuogopa jeshi, hakuogopa utawala, hakuogopa kifo, hakuogopa chochote. Mwambie jirani yako unaogopa nini?
Unaogopa nini?
Mashujaa huwa hawaogopi chochote.
Amen.
Mwambie jirani yako usiogope chochote.
Usiogope chochote.
Mwambie wewe ni shujaa.
Wewe ni shujaa.
Mpe high five, mpige mpaka asikie maumivu. Mwambie wewe ni shujaa. Mpige kabisa asikie maumivu. Mwambie wewe ni shujaa. Mwambie usiogope chochote. Simama mbele ya vita, simama mbele ya majaribu, simama mbele ya ajali, simama mbele ya majini, simama mbele ya mapepo, simama mbele ya majaribu, simama mbele ya majanga, simama mbele ya kifo.
Amen. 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 Amen.
Haleluya!
Amen.
Shujaa hata ukimwambia na kuchinja, na kwambia chinja.
Amen.
Musa akasimama kishujaa. Na ndio tunakanyaga nyayo za hao mashujaa. Nisaidie kusema amen. Sasa muulize jirani yako, wewe unapambana na nini?
Amen. Wewe unapambana na nini?
Farao ya wako ni nani?
Farao wako ni nani?
Hiyo hiyo changamoto ni farao yako. Huo huo ugonjwa ni farao yako. Hayo hayo majaribu ni farao yako. Chochote ambao unaona changamoto inakutikisa kwenye maisha yako, kukunyima kuendelea na wokovu, kukutesa hapa duniani, kukung'atang'ata na kukukosesha raha, huyo ndio farao. Shujaa lazima asimame mbele yake amwambie, nataka uhuru wangu, nataka kumwabudu Mungu kwa uhuru.
Amen. Amen.
Nisaidie kusema amen.
Amen.
Shujaa ni mtu ambaye Mungu amemheshimu akampa hiyo kipawa na hizo nguvu, Mungu akiamini ya kwamba atapambana atokee ng'ambo ya pili. Kwa wewe kuna kitu umepewa na Mungu na Mungu anakusubiri ng'ambo ya pili.
Amen.
Unajua Mungu alikuwa ng'ambo ya ile bahari anamsubiri Musa na wana wa Israeli. Amekaa hivi anamwangalia Musa mbele ya wana wa Israeli. Bahari ilipowazuia wakaanza kulia, ele ui, Mungu tumefika hapa, milima kushoto na kulia, mbele kuna bahari na nyuma kuna Farao, wakalia. Musa naye akayeyuka moyo kama shujaa, akasema sasa nisemeje, nifanyeje? Ngoja niende kwa huyu shujaa. Kumbe anamtafuta shujaa yuko ng'ambo ya mto, ng'ambo ya bahari. Yeye anamwangalia kule ng'ambo. Akamwambia Musa, usinililie mimi. Waambie wana wa Israeli wasifanyaje?
Wasinililie mimi.
Hebu piga kelele, sema usimlilie Yesu.
Usimlilie Yesu.
Kwenye changamoto yako usilielie ovyo.
Haleluya.
Amen.
Lakini fanyaje? Akaambia waambie wana wa Israeli wasilililie mimi. Waambie waseme nini? Wasonge nini?
Mbele.
Waendelee mbele. Manake mbele ya jaribu lako endelea mbele. Mwambie jirani yako endelea mbele.
Endelea mbele.
Mbele ya mauti, mbele ya majaribu, mbele ya shida, iwe umaskini, iwe ufukara, iwe changamoto.
Endelea mbele. Endelea mbele. Endelea mbele. Endelea mbele. Endelea mbele. Endelea mbele.
Mwambie jirani yako kwa sauti, endelea mbele.
Endelea mbele.
Manake unapoendelea mbele kupambana na hilo jaribu lako kwa jina la Yesu, kama Musa alivyowaambia wana Israeli, Mungu anasema hivi, msinililie mimi, lakini endeleeni mbele. Wote wakawa tayari mbele, kwenye bahari ndio. Kila mtu anaona bahari, lakini ndio endelea mbele. Wakastep. Unajua walifanyaje? Musa aliambiwa wachukue nini? Ile uamuzi, yani ile nia ya ndani kuona hii bahari lazima ipitike. Na akasimama mbele ya wana wa Israeli na akainua fimbo, akaongea na bahari. Manake inatakiwa uinue ile imani yako kama fimbo ya Musa.
Amen.
Piga jaribu lako, unaona linagawanyika, njia inatokea, inatokeza ng'ambo ya pili.
Amen.
Haleluya. Na tunachofanya hata sisi watumishi wa Mungu, kwa mfano tunapomwombea dada yetu, tunamwombea kwa imani.
Amen.
Wakati tunamwamuru lile jini liongee, hapa nikamuuliza ile jini, ni wewe ndio umetengeneza hii safari? Akasema ndio. Kwa hiyo ilikuwa si safari ya Dubai kweli, ilikuwa ni kiegesho kwamba mtu huyu akikubali kuchukuliwa, wao wanaenda wanamficha kumtumia kule kuzimu, alafu jina lake yeye anahesabiwa amekufa. Kwa watu wao wanaomboleza na wanajua kabisa yule binti yetu anayeitwa fulani ameenda tayari, amekufa, ameondoka kabisa. Kumbe anachukuliwa kimwili kabisa, akatumike kuzimu. Kumbe jirani yako shie. Hivi vitu hivi kumbe vinatendeka hapa duniani tukiwepo tukiangalia kwa macho. Kumbe jaribu lako kuna nguvu fulani nyuma yake inayosukuma ije kwako kukusumbua. Ipige hiyo nguvu kama shujaa katika jina la Yesu. Kwa wakati tunasimama hapa kuomba na kuombea na kuongea na zile nguvu, tunaongea kwa imani, hatuzioni hivi kwa macho ya binadamu, lakini ana act katika ulimwengu wa roho.
Amen.
Na ujue mashujaa katika ulimwengu wa roho huwa utafuta nguvu katika ulimwengu wa roho, ili kwamba hizo nguvu zishindwe. Yani wanapojaribu au zile yale majaribu yashindwe, maana bila hivyo watatushinda. Bila nguvu za Mungu watatushinda, si ndio Zakayo? Lakini kwa sababu tumeumbwa na Mungu na akaweka ndani yetu kile kipawa cha ushindi, tunashinda kila asubuhi na kila jioni, usiku na mchana, katika jina la Yesu. Piga kelele, sema amen.
Amen.
Na imeandikwa hivyo kwenye kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 2 mstari wa 28.
Amen.
Waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 2 mstari wa 28. Anasema, sasa watoto wadogo kaeni ndani yake, ili kusudi atakapofunuliwa muwe na ujasiri, wala msiaibike mbele zake katika kuja kwake. Mwesikia watoto wadogo wa Mungu? Yaani ninachokufundisha kikutie ujasiri, uinuke kama shujaa, ili kwamba usiaibike atakapofunuliwa. Maana Yesu yuko kiroho. Ndio maana amesema kwenye kitabu cha Yohana kwamba saa imefika na saa yaja na saa imefika, waabuduo halisi watamwabudu Mungu katika roho na kweli. Na hao ndio Mungu anawatafuta ili wamwabudu katika roho na kweli. Akasema Mungu ni roho, nao wamwabuduo imewapasa kumwabudu katika roho na nini?
Na kweli.
Katika roho na kweli. Kwa hiyo Yesu ni roho, akifunuliwa wote tunaonana katika ulimwengu wa roho, na matendo yeyote ya aibu yanakuwa dhahiri. Inakuwa kile kitendo ulichokitenda kinakuwa dhahiri katika ulimwengu wa roho, na wewe sasa unakiona. Sasa akasema sasa vaeni ule ujasiri wa kupambana na yale majaribu yenu, zile changamoto zenu, zile dhambi zenu, ule ulimwengu mlioko, ile anasa ya dunia, kivutio cha dunia, anasa inayokuvutia, ule urembo wa dunia, yale machafuko, yale madhambi, maajenti wa shetani, majini na mapepo, kwa ushujaa mpambane nao, ili Yesu akifunuliwa msiaibike. Nisaidie kusema amen. Geukia jirani yako mwambie sasa pambana ili usiaibike mbele yetu.
Amen. Sasa pambana ili usiaibike mbele yetu,
Maana yote yatafunuliwa mbele ya kila mmoja.
maana yote yatafunuliwa mbele ya kila mmoja na dunia yote itakujua.
Ehe, mwambie na dunia yote itakujua. Haya, waraka wa kwanza wa Yohana, twende mlango wa 3. Hiyo hiyo wa kwanza, twende mlango wa 3. 18 Na mpaka 22. Biblia inasema hivi, watoto wadogo tusipende kwa neno wala kwa ulimi, bali kwa tendo na kweli. Mwambie jirani yako usipende kwa neno wala kwa ulimi,
Usipende kwa neno wala kwa ulimi,
lakini kwa tendo na kweli.
lakini kwa tendo na kweli.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kanisa la Yerusalemu tunataka tu reflect au tuonyeshe upendo katika kweli na kwa kitendo. Unajua ukimwambia mtu nakupenda, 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 lakini usionyeshe kitendo chochote cha nakupenda, unampaka mate tu ya kinywa chako mwenyewe. Mwambie jirani yako, mwenzangu, usinipake mate tu.
Usinipake
Mwambie nipake mafuta.
mafuta.
Mwambie usinipe neno tu.
Usinipe neno tu, nipe hela.
Mwambie nipe hela. Haleluya.
Amen.
Unajua kiukweli nikija sasa hivi nitoe hela, sio nyingi, lakini si ni chupa ya maji ojemeni njiani.
Amen.
Nimwambie binti yangu, chukua, alafu ukiwa njiani ununue chupa ya maji ndio unywe. Chukua basi, unaogopa chupa ya baba yako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yeye akitoka hapa akishanunua ile chupa ya maji, kwenye akili yake itajenga, baba ananipenda. Lakini nikimwambia binti yangu ninakupenda usiku na mchana, asubuhi na jioni, yale mate atamrukia rukia, lakini akitoka tu anasema amesema ananipenda, lakini hakuna ishara yoyote.
Amen.
Mwambie jirani yako, acha maneno, tunataka kitendo.
Acha maneno.
Haleluya.
Amen.
Na hicho sasa kinahifadhiwa katika ulimwengu wa roho. Yesu akirudi inakuwa dhahiri. Mtu anajua kabisa ulimpenda mume wako katika roho na kweli, sio kwa neno, ni kwa kitendo. Nisaidie kusema amen.
Amen.
Hivi kwa mfano wanandoa, kuna neno linaitwa tendo la ndoa. Lakini kweli unamuoa yule mrembo, unamfikisha nyumbani, wote mmependana, wote na nini na nini, lakini hakuna tendo la ndoa. Huo ni upendo wa ndoa au maneno tu? Haleluya. Mwambie jirani yako upendo ni kitendo, sio maneno.
Amen. Upendo ni kitendo, sio maneno.
Na Yesu akifunuliwa, kile kitendo kinakuwa dhahiri, kinaonekana ni nini umefanya katika ulimwengu, na ni nguvu ya ushindi wako. Nisaidie kusema amen.
Amen.
Mwambie jirani yako ni nguvu ya ushindi wako.
Amen. Ni nguvu ya ushindi wako.
Kwa hiyo akasema, wanangu, msipende kwa neno tu, lakini pendeni kwa kitendo na kwa ukweli. 20 anasema, 19 anasema katika hili tunafahamu ya kwamba tu wa kweli. Si ndio? Nani asiyejua walokole ni watu wa kweli duniani? Nani asiyejua? Mgeukie jirani yako, mwambie umeokoka kweli. Dunia nzima inajua ya kwamba kweli mtu aliyeokoka huwaga ni mtu wa kweli.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Wewe ukidanganya ni wewe tu umedanganya mwenzangu, lakini watu wanajua hao watu bwana wanasemaga ukweli, hao watu bwana wanafanyaga ukweli, hao watu bwana wanahubirigi kweli. Kila mtu anajua hiyo. Nisaidie kusema amen. Kwa hiyo katika hiyo tu wa kweli, nasi tutaituliza mioyo yetu mbele zake.
Amen.
Unajua ukifanya kitendo chochote cha kumtumikia Mungu, na mwaka ujao itabidi tuweke sasa yale malengo yetu dhahiri mbele za Mungu. Kwenye yale maombi yetu ya siku 21 ya mwanzo wa mwaka, lazima tuweke dhahiri yale matendo ya kanisa, tuweke dhahiri. Jina la Bwana libarikiwe, ili kila mtu ahusike katika kila jambo.
Amen.
Na nataka nikwambie, hakuna jambo lolote ulilohusika kufanya mbele za Mungu. Tunaona tunafanya kwenye michango yetu ya Injili, tunaona ni kama mchezo. Nakwambia kweli, recording ya Mungu iko pale. Kwa sababu mtu anatenda kitendo mbele za Mungu, anapunguza ugali wake mbele za Mungu, anatoa jasho lake mbele za Mungu, anatoa kitu chake ambacho amekitumikia mbele za Mungu. Iko recorded. Hakuna chochote ambacho kitaanguka chini. Biblia inasema Mungu anajua hata idadi ya nywele zenu. Anajua idadi ya nywele unazo, hata wewe mwenyewe hujui. Je, eti una nywele ngapi kichwani mwako? Wewe mwenyewe unabeba lakini hujui idadi yake. Lakini mwaminifu Mungu anajua idadi.
Kama anajua idadi ya nywele, je mfukoni si anajua kila kitu?
Amen.
Je, taabu unayopata ili upate hiyo hela, si anajua? Leo umetaabika, jasho limekutoka.
Amen.
Kwa mfano kijana wangu anakaa mpaka anachoka kabisa masaa yote, masaa yote. Unakuta sura imebadilika, anakuwa kama kijani kijani. Taabu ya namna hiyo. Alafu katika hilo jasho la namna hiyo anamega, anampa Mungu. Mungu ni mdhalimu kiasi gani asihesabu hicho kitendo? Geukie jirani yako mwambie Mungu si dhalimu.
Mungu si mdhalimu.
Amesema kwa neno lake, apandacho mtu ndicho atakachovuna.
Amesema kwa neno lake, apandacho mtu ndicho atakachovuna.
Mwambie jirani yako, panda upendo, wacha maneno, panda kitendo, acha kelele, na wewe utabarikiwa.
Panda upendo, wacha maneno, panda kitendo, acha kelele.
Nisaidie kusema amen.
Amen.
19 mwisho 20 sasa. Akasema ikiwa mioyo yetu itatuhukumu, kwa maana Mungu ni mkuu kuliko mioyo yetu, naye anajua yote. 21. Wapenzi, mioyo yetu isipotuhukumu tuna ujasiri. Mwambie jirani yako, moyo wako usipokuhukumu wewe ni shujaa.
Moyo wako usipokuhukumu.
Haleluya.
Amen.
Anasema isipotuhukumu tuna ujasiri kwa Mungu. Haleluya. Kwa sababu kila kitendo kinarekodiwa na kimewekwa kwa ajili ya mwanadamu mwenye haki kutenda.
Amen.
Sasa unapotenda tu moyo wako unakuwa kama changamko fulani, au unakuwa na ushujaa, ujasiri fulani. Kwa mfano, wakati AJ pamoja na mama nani wanamuombea yule dada, baada ya yale majini kuzungumza na kuondoka, hebu kile kitendo kinakuaje ndani yao? Ni kama mitume walitumwa wawili wawili, nendeni mkahubiri injili kule kijijini. Wao Mungu anajua kabisa ni mashujaa. Na ndio maana wakati tukiwa kwenye kikao nilipopigiwa simu nikamwambia kuna mashujaa, waambieni waende, waambieni waende wakaombe. Maana tunawaamini. Mwambie jirani yako, mchungaji anakuamini kuliko unavyojiamini.
Mchungaji anakuamini kuliko unavyojiamini.
Haleluya.
Amen.
Naamini kabisa ukimwombea mtu atafunguliwa, maana we ni shujaa.
Amen.
Sio tu unahesabiwa Yerusalemu, lakini jina lako pia liko kwenye kitabu cha mashujaa. Nisaidie kwa sababu mpe Yesu makofi basi na vigelegele.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Wakaenda kijijini, kila akisema kwa jina la Yesu, we pepo toka, pepo anayeyuka. Na katika lile anga lote majini yalikuwa yanaanguka hovyo hovyo. Walioko kwenye ungo, walioko kwenye ufalme na wale wakuu wa giza, wote walikuwa wanaporomoka kwenye ufalme, kwenye anga la mitume, wanaanguka chini. Wanaporudi wanarudi kishujaa. Haleluya. Kile kitendo kimewajengea ujasiri, wanarudi kishujaa mpaka mbele za Yesu.
Amen.
Yesu anamwambia, he, kilitokea nini? Bwana wewe, Bwana wewe, Bwana wewe. Ehe, Bwana wewe, Bwana wewe, Bwana wewe. Kama AJ sasa nikimpa mic awashuhudie kilichokuwa kinaendelea wakati anamwombea yule mtu, atakula mori hapo. Mpaka utajiangalia useme hivi ni mimi ndio majini ananitii, namwambia jini anasema sema ondoka, hivi ni mimi. Kuna aina fulani ya ujasiri inakutengenezea ushujaa. Nisaidie kusema amen.
Amen.
Sasa hiyo dhamiri isipohukumiwa mbele za Mungu, wewe ni shujaa. Na wakaja kwa Yesu wakamwambia utuangalie Baba, yani kule tulikoenda. Kila tukimwamuru jini anatu, kama ulivyomkuwa unaamurugi wewe, kama ulivyokuwa unaongeaga na wewe unaamuru anatoka. Na sisi pia. Oh, Yesu akawaambia akawaambia, wanangu, wanangu, msifurahi tu kwa sababu hao wa majini waliwatii, lakini furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Wewe jirani yako, jina lako limeandikwa kwenye kitabu cha ushujaa. Mwambie sasa, simama e shujaa, tenda kazi sawasawa na Mungu alivyokutuma.
Amen.
Mwambie shujaa, simama, tenda kazi ya Mungu.
Shujaa simama tenda kazi ya Mungu.
Haleluya.
Amen.
Sasa ni wangapi walioko kijijini wanaosumbuliwa na ile nguvu wakati hujawaendea na kutoa hizo nguvu? Wewe ndio unasubiriwa. Mwambie jirani yako, wewe ndio unasubiriwa.
Wewe ndio unasubiriwa.
Mtaa wa Skanska unakusubiri. Kila mtaa nikitaja, mwambie jirani yako inakusubiri. Mtaa wa Skanska, Salasala, Kinondoni.
Inakusubiri. Inakusubiri.
Kuna Hadija ngapi hapa Kinondoni ambao wanahitaji kufunguliwa kama huyo Hadija mmoja?
Wengi.
Si ni wengi wapendwa?
Amen.
Na ninyi ni mashujaa, ameshafunguliwa ninyi. Nendeni mkawafungue wenzenu.
Amen.
Nisaidie kusema amen.
Amen.
Kuna watu wengi ambao hawajui hizi habari kama kuna nguvu ya kumfungua mtu bure, bila chanjo, bila chale, bila dawa, bila ramli, bila hela. Na wanadamu hapa duniani wengi wamefungwa macho yao, hawajui kabisa kuna watu wanajitolea kuwasaidia watu bure, hawajui. Ndio maana wamejiegesha manabii wa uongo katika hiyo tozo, Kwamba kwa sababu wanadamu wote wanajua hakuna kufunguliwa bila hela, wanakaa mbele yao kuwatoza. Na si bure saa nyingine jamani, tuseme tu ukweli, si ndio? Mtu anakaa hapa kufunga na kuomba masaa yote ili wewe ukifika ufunguliwe, alafu unafika uleti sadaka. Si afadhali aweke tozo pale mlango. Mgeukie jirani yako, mwambie sasa atafanyaje huyu mchungaji?
Sasa atafanyaje huyu?
Si afadhali aweke tozo mlangoni ili atakayepita pale nijue na mimi na ugali wa watoto wangu. Si na yeye ana watoto jamani, si ana mke jamani. Nisaidie kusema amen.
Amen.
Ndio maana wanafanya hivyo wengine. Lakini kuna wengine ambao wamejiingiza kwa siri, ambao wanauza nafsi za watu. Unapoenda pale, unapotoa ile tozo, unauza nafsi yako. Ni Mungu atupe sasa yale macho ya rohoni kila mmoja wetu, ili usiende kujiingiza. Kina thamani na kina kujengea ujasiri mbele za Mungu na mbele za wanadamu. Nisaidie kusema amen. 22. Na lolote tuombalo twalipokea kwake, kwa kuwa twazishika amri zake na kuyatenda yapendezayo machoni pake. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ina maana yale matendo mema tunayotenda, kutubu kwetu, kuokoka kwetu, maombi yetu, sadaka zetu, ushuhuda wetu, yanatufanya tuwe na kibali mbele za Mungu na hizo nguvu kukaa ndani yetu. Nisaidie kusema amen.
Amen.
Ulipotubu, ulipookoka, ulipoomba, ulipomtolea Mungu sadaka, imefanya nguvu ya Mungu kukaa ndani yako, kwamba ukimwekea mtu mikono, ile nguvu chafu iliyoko ndani yake inatoka na inakujengea wewe ujasiri kama shujaa katika vita. Nisaidie kusema amen. Kwa hiyo hayo matendo mema ni ya haki na kweli kwa kila mteule.
Amen.
Tumalizie na waraka wa kwanza wa Yohana 4:17. Mungu wa Waebrania ni Mungu shujaa. Maana kila taifa walilopambana nalo wameshindwa. Kila jambo lililoletwa kwao wao wameshinda. Tauni ilikuwa imezuka katika Israeli, wao wakashinda. Mataifa yote wakajua hawa ni mashujaa kwa sababu wameshinda tatizo la tauni. Ukoma ulikuwa ukitembea katika Israeli. Kuna namna Mungu amewapa namna ya kushinda ukoma, namna ya kujitakasa, na wakawa mashujaa katikati ya mataifa yote ya wakati huo mpaka wakati huu, kwa sababu Mungu wao amewafanya shujaa na wakaonekana kama Mungu duniani, kwamba tatizo lolote likiwa gumu kiasi gani, wapelekee hawa mashujaa, suluhu inapatikana. Mwambie jirani yako, wewe ni suluhu ya dunia.
Wewe ni suluhu ya dunia.
Mwambie wewe ni suluhu ya matatizo.
Wewe ni suluhu ya matatizo.
Wewe ni jibu la matatizo.
Wewe ni jibu la matatizo.
Haleluya! Na mikono yako imebeba majibu kwa ajili ya watu.
Amen.
Neema ambayo Mungu ameweka ndani yako inabeba majibu ya wanadamu, inabeba suluhu ya wanadamu, inabeba majibu ya waliokosa majibu, inapeleka uponyaji kwa wenye magonjwa, inapeleka utatuzi wa matatizo ya wanadamu. Sasa usimame e shujaa, ili kwamba uweze kushinda katika nafasi yako. Na kila mmoja wetu tumewekwa kwenye mstari. Hata Isaya aliambiwa, maana alisema mbele za Mungu kwa kulalamika, Baba, ni nani atakayetii maneno haya? Na ni nani atakayesikia habari hizi tunazopeleka kwao? Mungu akamwambia Isaya, wana masikio watu hawa lakini hawasikii, wana macho lakini hawaoni. Lakini wewe simama, kwa sababu siku ya mwisho kila mtu atasimama katika zamu yake. Maana wote tutakuwa kwenye mstari mmoja, iwe ni mchungaji, iwe ni nabii, iwe ni mtume, iwe ni mshirika, iwe ni praise. Nisaidie kusema amen.
Amen.
Wote katika mistari yao, na kila tendo alilotenda shujaa wa Mungu linawekwa dhahiri. Funika macho yako. Kitendo gani kinakuja kama mlima mbele zako? Tendo lipi ambalo litakuletea aibu Yesu angerudi leo? Kitendo gani ambacho unakiona kwenye maisha yako, hiki sijafanya vizuri, hiki Mungu ananiona, hata kama mimi nisipokuona kama mtumishi, lakini pana Roho wa Mungu. Nafsi yako ni shahidi wa kwanza wa matendo yako yote, na Mungu ni shahidi wako wa pili, anayeshuhudia kila kitendo katika ulimwengu wako wa roho, kila tendo la giza, kila tendo la sirini. Kitendo gani umekifanya cha kumtumikia Mungu ambacho utakibeba kama thamana ya utumishi wako duniani na kumwambia Mungu, katika maisha yangu nimekutumikia kwa njia hii, Nimewaombea watu hawa, nimemshuhudia huyu, nimetoa hii sadaka, nimefunga na kuomba, nimewatembelea wagonjwa, nimeenda gerezani, nimewatendea yatima, nimewatendea wajane. Mungu awabariki walioenda kituo cha yatima. Hiyo neema ya Mungu iwajengee ujasiri ya hicho ulichokifanya mbele za Mungu ni cha thamani mno. Watoto wa watoto wako watavuna. Umeotesha mbegu ambayo wewe mwenyewe hutaweza kumaliza kuvuna. Vizazi na vizazi watavuna. Uzao wote wa Ibrahimu hata sasa wanavuna matendo ya utoaji wa baba yao, wanavuna matendo ya utumishi wa baba yao. Naona wengine hapa wanafunikwa kama na uvuli fulani wa usingizi na wanaanza kuona aina fulani ya maono. Lakini nataka nikwambie kuna wajumbe pia wa shetani wanakuja kukunong'oneza jambo. Kwa hiyo uwe makini katika maombi ya leo. Ni maombi ya muda mfupi, kwa sababu nina kikao baada ya hapa ya mapema kwenda kukaa kwenye kikao na watumishi wa Mungu. Lakini maombi haya hata kama ni mafupi, lakini yatengeneze kitu katika maisha yako, ya kujengea ujasiri. Ujue wewe si mtu wa kawaida, hujazaliwa tu kama wanadamu wengine, hujaletwa hapa tu kama wanavyokuja wengine na kuondoka. Mungu anataka kuimarishe kama shujaa. Mungu anataka kutengeneze katika maisha yako, uwe shujaa, uwe mmoja kati ya watakao wafungua waliofungwa, uwe mmoja kati ya watakao wasaidia watu kuvuka mto, uwe ni mmoja kati ya watakao wasaidia kuvuka bahari ya Shamu. Kuna bahari nyekundu mbele ya wengi, wewe ni Musa kwao. Mungu anakungoja uwatangulie, bahari ipasuke mbele yao, matatizo yao yagawanyike, njia itokee kwenye taabu zao, watoke, njia itokee kwenye matatizo yao, njia itokee kwenye magonjwa yao, njia itokee na wapone. Hivyo usimame kama shujaa mbele za Mungu, usimame wala usitetereke, usirudi nyuma, usianze ulegevu wako na kushuka kiroho. Simama uinuke kwa mara nyingine. Mwaka utakaofuata uwe ni mwaka wako wa kudhihirisha uweza wa Mungu katikati ya ulimwengu, wa kuweka alama katika dunia na kuchora mstari wako kama shujaa katikati ya dunia. Mbingu inakutazama, wanadamu wanakutazama, mchungaji anakutazama, serikali inakutazama, ndugu zako wanakutazama, familia yako inakutazama, watoto wako wanakutazama. Simama sasa kama shujaa, ili wavushe katika majaribu yao, ili wapitishe mahali pagumu watokee salama, ili wavushe kwenye bahari watokee salama. Wewe ndio una drive hiyo boti, wewe ndio unaendesha hiyo lori iliyojaa roho za watu wa Mungu, iliyojaa roho za familia yako, imejaa roho ya watu wako. Jinsi gani utapambana mpaka wavuke? Sio wavuke tu mwaka huu, lakini wavuke watoke kwenye matatizo yao. Wakati umefunika macho yako, angalia yale ambayo Mungu anakuambia sasa, yale ambayo Mungu anakunong'oneza kama kitu cha kumfanyia mwaka tunaoingia. Angalia kwa mstari ulionyooka, jambo gani Mungu anataka umtumikie nalo? Kitu gani Mungu anataka ufanye? Ni wapi Mungu anataka ufikishe huduma yako? Ni wapi Mungu anataka ufikishe familia yako? Ni wapi Mungu anataka uende? Ni nani umwendee katika mwaka huu? Nani umtembelee? Nani umsaidie? Nani amewekwa mbele yako kama wakumvusha, kama wana wa Israeli walipowekwa mbele ya Musa? Sasa uvae hiyo roho, hiyo roho ya kusema mimi ni shujaa, na kwa hili navukisha familia yangu, kwa hili navukisha watoto wangu, kwa hili namvukisha mume wangu, kwa hili namvukisha mke wangu, kwa hili navukisha familia yangu, kwa hili nafanikiwa, kwa hili napenya, kwa hili nafanikiwa, kwa hili nawaweza maadui zangu. Nitapiga hii vita, hii vita haitanishinda mpaka nitakapotoboa. Wakati umefunika macho, na usimame mbele za Mungu na uinue mikono yako yote miwili juu. Simama mbele za Mungu na uinue mikono yako miwili juu. Haya ni maombi muhimu sana kwako. Kila mtu asimame. Simama mbele za Mungu.
Tuliamini neno lako.
Kuliamini neno lako.
Neno la ushujaa si neno rahisi.
Neno la ushujaa si neno rahisi.
Ni neno linalituma.
Ni neno linalituma.
Ni neno linanituma kusimama mbele ya simba, kutembea mbele ya bahari, kusimama mbele ya watesi, kusimama mbele ya mkuki, kukabiliana na mishale, kukabiliana na chui wenye hasira wanaotaka kurarua.
Ni neno linalituma kusimama mbele ya simba, kutembea mbele ya bahari, kusimama mbele ya watesi, kusimama mbele ya mkuki, kukabiliana na mishale, kukabiliana na chui wenye hasira wanaotaka kurarua.
Sasa unisaidie, kama kuna tabia yeyote kwenye maisha yangu inashusha heshima yangu, inaniondolea ujasiri, inaniondolea ushujaa wangu, inaniletea aibu mbele ya watu hawa na mbele ya uso wako, naomba uniondolee tabia yeyote itakayoniletea aibu utakapofunuliwa.
Sasa unisaidie. Kama kuna tabia yoyote kwenye maisha yangu inashusha heshima yangu, inaniondolea ujasiri, inaniondolea ushujaa wangu, inaniletea aibu mbele ya watu hawa na mbele ya uso wako, naomba uniondolee tabia yoyote itakayoniletea aibu itakapofunuliwa.
Yesu uniondolee katika jina la Yesu.
Yesu uniondolee katika jina la Yesu.
Na mimi mwenyewe hiyo tabia ninaikataa kwa jina la Yesu.
Na mimi mwenyewe hiyo tabia ninaikataa kwa jina la Yesu.
Tabia ya dhambi ninaikataa.
Tabia ya dhambi ninaikataa.
Tabia ya kurudi nyuma ninaikataa kwa jina la Yesu.
Tabia ya kurudi nyuma ninaikataa kwa jina la Yesu.
Tabia ya udhaifu, tabia ya kuanguka ninaikataa kwa jina la Yesu.
Tabia ya udhaifu, tabia ya kuanguka ninaikataa kwa jina la Yesu.
Tabia ya tamaa, tabia ya ulevi, tabia ya pombe ninaikataa kwa jina la Yesu.
Tabia ya tamaa, tabia ya ulevi, tabia ya pombe ninaikataa kwa jina la Yesu.
Tabia ya dhambi ninaikataa.
Tabia ya dhambi ninaikataa.
Tabia ya aibu ninaikataa kwa jina la Yesu.
Tabia ya aibu ninaikataa kwa jina la Yesu.
Kuanzia leo maisha yangu navaa ushujaa, navaa ujasiri, navaa wokovu, navaa nguvu za kusonga mbele kwa jina la Yesu.
Kuanzia leo maisha yangu navaa ushujaa, navaa ujasiri, navaa wokovu, navaa nguvu za kusonga mbele kwa jina la Yesu.
Na ninyi maadui mnaopambana nami, ninawakabili kwa jina la Yesu.
Ni maadui mnaopambana nami nimewakabili kwa jina la Yesu.
Nashika upanga kwa jina la Yesu, ninawachinja kwa jina la Yesu, ninawachinja kwa jina la Yesu.
Nashika upanga kwa jina la Yesu. Ninawachinja kwa jina la Yesu. Ninawachinja kwa jina la Yesu.
Pepo waharibifu nawachinja, nawachinja kwa jina la Yesu.
Pepo waharibifu nawachinja, nawachinja kwa jina la Yesu.
Nawakata vichwa vyenu, nakata shingo zenu, napasua matumbo yenu, navunja viungo vyenu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Nawakata vichwa vyenu, nakata shingo zenu, napasua matumbo yenu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Piga chinja, piga chinja, piga, sema napiga, nachinja, napiga kwa jina la Yesu, nawachinja.
Napiga kwa jina la Yesu, nawavunja kwa jina la Yesu, nawapiga, nawachinja, nawapiga kwa jina la Yesu, nawachinja kwa jina la Yesu, nawachinja, napiga kwa jina la Yesu, nawapiga kwa jina la Yesu, napiga kwa jina la Yesu.
Roho ya udhaifu, sema napiga kwa jina la Yesu. Roho ya unyonge, napiga kwa jina la Yesu. Roho ya dhambi, sema napiga kwa jina la Yesu.
Roho ya dhambi napiga kwa jina la Yesu.
Roho ya dhambi, roho ya mapepo, napiga kwa jina la Yesu, napiga kwa jina la Yesu, napiga kwa jina la Yesu.
Roho ya dhambi, roho ya mapepo napiga kwa jina la Yesu, napiga kwa jina la Yesu, napiga kwa jina la Yesu.
Roho ya aibu, toka ndani yangu, toka ndani yangu, achia maisha yangu, achia roho yangu, achia mwili wangu, achia moyo wangu, achia nyama yangu, achia fahamu zangu, achia roho yangu, achia nafsi yangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Roho ya aibu toka ndani yangu, toka ndani yangu, achia maisha yangu, achia roho yangu, achia mwili wangu, achia moyo wangu, achia nyama yangu, achia fahamu zangu, achia roho yangu, achia nafsi yangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Mnaokuja usiku, mnaokuja mchana, mnaokuja asubuhi, mnaokuja jioni, kutafuta roho yangu, kutafuta maisha yangu, na waamuru ondoka katika jina la Yesu, na waamuru ondoka katika jina la Yesu.
Naokuja usiku, naokuja mchana, naokuja asubuhi, naokuja jioni, kutafuta roho yangu, kutafuta maisha yangu, naamuru ondoka katika jina la Yesu, naamuru ondoka katika jina la Yesu.
Piga kelele, sema amen.
Amen.
Sasa leo naomba kwa ajili ya roho ya mashangazi. Wangapi wanasumbuliwa na mashangazi? Songa mbele, mashangazi. Hata yule dada Adija, njoo mama. Njoo mama, huyu anayekusumbua na yeye bado hajapigwa. Nataka saa hii tunene mbele za Mungu kwa uaminifu. Maombi mafupi, lakini tunatuma miale ya moto. Mwambie jirani yako tunatuma miale ya moto.
Tuma miale ya moto.
Haleluya.
Amen.
Yeyote anayekushambulia, anayekutafuta, anayetafuta roho yako, anayetafuta watoto wako, anayetafuta maisha yako, yeyote yule, mishale inafyotuka hapa madhabahuni, inaanza kufanya mashambulizi katika jina la Yesu.
Amen.
Tangazo la kifo limetangazwa na Biblia. Biblia imesema kwenye kitabu cha Kutoka 18:22, usimwache mwanamke mchawi aishi, manake muue. Kwa nini auwe watoto wako? Kwa nini auwe ndugu zako? Kwa nini atafute kukua? Ndio maana Yesu amekasirika kabisa. Wakati ananena mbele ya dunia akaweka wazi. Mtume akasimama akasema, kwa jinsi hii Yesu amefunuliwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Kwa jinsi hii Yesu amefunuliwa ili kazi za shetani ziharibike, ili mashangazi wafe kwa jina la Yesu. Kila roho inayotumia shangazi, kila roho inayotumia shangazi.
Amen.
Jeni yuko wapi? Oh, hajaja leo. Maana naona kuna shangazi huko kwao na yeye anaunda vitu. Jeni wa Ima. Ima yuko wapi? Kuna nini jamani? Au maadui walijua leo tunatuma miale ya moto wakawaficha?
Naona kuna roho inatengenezwa na watu hao wa upande wa Jeni, wa ushangazini huko, wanaandaa kitu ambacho unajua. Kwa mfano nikileta sasa hivi gunia alafu nimfunike huyu mtoto wa Mungu kutoka juu mpaka chini, akiondoka hapo kwenda popote, kama kuna shimo mbele yake atakuwa haoni, anatumbukia kwenye hilo shimo bila kuona. Sasa hiyo roho huwa ndivyo inatengenezwa. Wanakuja saa unavuka barabara unavalishwa, asa magari yanapishana, au saa bodaboda zinatokea, unavishwa hiyo gunia jeusi. Hatua ukichukua tu shimo lolote lililoko mbele yako anatumbukia. Kwa hiyo pelekeni huo ujumbe, mama peleka huo ujumbe. Mwambie si wanaacha ibada, hiyo ni hatari. Na tutaki kumpoteza mtu wa maana sana kama Jane. Bwana sifiwe.
Amen.
Tumesha hapa kwenye hii madhabahu kwamba mtu akikanyaga hii madhabahu achukuliwi. Hakuna cha msukule. Nisaidie kusema amen.
Amen.
Hakuna cha roho iliyotumwa popote itakayomchukua mtu hapa. Hivi si ni aibu kweli madhabahu utengeneze ya kuwaokoa watu wa Mungu, alafu watu wanachukuliwa madhabahuni kwenda kwenye usukule?
Jina lake, taja jina lake, taja jina lake, taja jina lake kwa jina la Yesu. Sema natuma moto juu ya kila mchawi, kila mganga wa kienyeji, kila msihiri anayemwandaa shangazi, shangazi anayemwendea, awake moto, awake moto. Kila mchawi, kila mchawi ambaye shangazi anamwendea, awake moto. Shetani, waka moto, waka moto, waka moto, waka moto, washa, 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 washa moto. Rayama sakatalabo. Rabashakatalabosaya. Washa moto, washa moto, washa moto. Taja majina yao, taja jina lake, taja jina lake. Sema na washa moto juu ya kila shangazi kwa jina la Yesu. Majina yao, washa moto, washa moto, washa moto, washa moto, washa moto kwa jina la Yesu. Wawake moto, waka moto kichwani kwa jina la Yesu,
Kwa jina la Yesu. Tunawasha moto, tunawasha moto kwa neno la Yesu, kwa nguvu za Mtakatifu, tunawasha moto, tunawasha moto popote walipo, popote walipo, natuma miale ya moto, natuma miale ya moto kwenye vikao vyao, natuma miale ya moto kwa jina la Yesu, kwa neno la Yesu, kwenye vikao vyao vya siri, natuma moto, natuma moto, moto wa Yesu kwa mashangazi wote, kwa watesi wetu wote, kwa watesi wote wa madhabahuni, moto, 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 nawasha moto, nawasha moto, nawasha moto, moto wa Yesu popote walipo, wanapotengeneza, wanapoandaa vikao vyao vyote, tunawasha moto, nawasha moto, nawasha moto, nawasha moto, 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 moto wa Yesu popote walipo, moto wa Yesu popote walipo, moto wa Yesu kwenye vikao vyao, moto wa Yesu kwenye vikao vyao, moto wa Yesu kwenye vikao vyao, kwa jina la Yesu, kwa neno la Yesu, kwa nguvu za Roho Mtakatifu, natuma miale ya moto, moto wa Yesu popote walipokaa, moto wa Yesu popote walipokaa, moto, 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 kwenye nyumba zao za siri, moto, moto za siri, moto, kwa jina la Yesu, kwa neno la Yesu Mtakatifu, nawasha moto, nawasha moto, nawasha moto, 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 moto wa Yesu, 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 kwa jina la Yesu, ninatuma miale ya moto popote walipokaa, popote wanapotega, popote wanapoandaa, nasema nawasha moto, nawasha moto, natuma kwa jina la Yesu, narudisha kwa jina la Yesu, back to your sender, kwa jina la Yesu, kwa neno la Yesu, kwa nguvu za Roho Mtakatifu, kwa neno la Yesu, kwa Roho Mtakatifu, mashangazi wote, mashangazi wote, kwa jina la Yesu, mliokuwa mkiwatesa watoto, kwa jina la Yesu, kwa neno la Yesu, tunarudisha miale ya moto kwa neno la Yesu, kwa nguvu za Roho Mtakatifu, mashangazi zetu kwa jina la Yesu, kwa neno la Yesu, kwa nguvu za Roho Mtakatifu, moto, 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 moto.
waka kwenye miguu kwa jina la Yesu. Wawake moto, wawake moto, wawake moto kwa jina la Yesu. Nawasha moto popote walipo. Moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu kwenye hila zao, kwenye mipango yao, kwenye makusudi yao, kwenye malango yao, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wote wawake moto, wote wawake moto kwa jina la Yesu. Wote walipuke, wote walipuke, wote walipuke popote walipo, kwa waganga wa kienyeji, kwa wachawi, kwa wasihiri, kwa watazama nyota, kwa wasihiri. Washa moto, washa moto, washa moto, usinyamaze, usinyamaze. Ariama sakatalabo. Wawashie moto, wawashie moto, wawashie moto, wawashie moto, wawashie moto, wawashie moto, wawake moto. Ariama sakatalabo. Wawake moto, wawake moto, walipuke, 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 waungue moto, wateketee, wateketee, wafe, wafe kwa jina la Yesu, wafe kwa jina la Yesu. Roho ya mauti iwaangukie kwa jina la Yesu. Hizo roho wanazotuma ziwarudie wenyewe kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Taja jina lake, bado hajasikia, bado hajasikia, bado hajasikia, bado hajasikia. Taja, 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 taja. Naona wengine wanaanza kuzimia, naona wengine wanaanza kupigwa ganzi, naona wengine vichwa vinawauma, naona wengine wanatafuta kwenda kulala, anarudi chumbani kwenda kulala. Pigo linaanza juu yao.
Moto, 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 moto.
Pigo linaanza, pigo linaanza, pigo linaanza, pigo linaanza, pigo linawaendea, pigo linawaendea, pigo linawaendea, pigo linawaendea, pigo linawaendea, moto unawaendea, moto unawaendea, moto unawaendea, moto unawaendea.
Popote walipo nawasha moto, popote walipo nawasha moto, kwenye nyumba vyao za siri tunawasha moto, kwenye vitendea kazi vyao tunawasha moto, kwenye antena zao tunawasha moto. Moto wa Yesu, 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 moto wa Yesu.
Rabasakatalabo, rabasakatalabo. Natuma miale ya moto, natuma miale ya moto kutoka kwa vijana wetu mpaka kwa mtesi wake, kwa jina la Yesu, kwa jina washa moto, washa moto, washa moto, piga, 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 natuma moto, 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 kwa jina la Yesu, Waungue moto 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 kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, moto waunguze, moto waunguze, moto waunguze, katika jina la Yesu Kristo. Mahali popote walipokaa, wanaosababisha ajali, wanaosababisha magonjwa, wanaosababisha kifo, wanaosababisha uharibifu, waungue moto kwa jina la Yesu
Wanaosababisha hasara, wanaosababisha hasara katika jina la Yesu leo wapigwe, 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 wapigwe kwa jina la Yesu, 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 wapigwe, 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 wapigwe kwa Yesu, kwa jina la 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 Yesu, waungue moto, waungue moto, waungue moto, waungue moto, waungue moto, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, wapigwe, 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 wapigwe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, roho ya kuzimu iliyowavaa watu, kwa jina la Yesu, roho ya kuzimu iliyowavaa mashangazi, kwa jina la Yesu, wapigwe, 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 wapigwe kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu,
Kwa damu ya Kristo, waliokaa sirini, waliokaa njia panda, kwa jina la Yesu, waliokaa barabarani, mahali popote, kwa jina la Yesu, moto wawakie, moto wawakie, moto wawakie, moto wawakie, wapigwe, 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 kwa jina la Yesu, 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 wapigwe, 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 popote walipo na nyumbani mwao, kwa jina la Yesu, popote walipo, kwa jina la Yesu, kwenye madhabahu zao moto unawaka, kwenye madhabahu zao moto unawaka, kwa jina la Yesu, walioko kwa waganga, kwa jina la Yesu, wanaoenda kutafuta dawa, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, wapigwe, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, moto wake juu, moto wake juu, moto wa Bwana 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 wateketeze, moto wa Bwana wateketeze kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, waungue moto, waungue moto, waungue moto, waangamize, wapigwe, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu,
Roho ya kuzimu ile maisha ile tafuta familia yangu kwa jina la Yesu, nasema wapigwe, nasema wapigwe, nasema wapigwe, nasema wapigwe, wanaenda kwa waganga kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa ajili ya kuwaua watu wasio na hatia, kwa ajili ya kuwapiga ndugu zangu kwa magonjwa, wapigwe, wapigwe, wapigwe
kwa jina la Yesu,
katika jina la Yesu Kristo.
Sema Baba, kwa jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu.
Nasimama kama shujaa, natembea kama shujaa, natenda kama shujaa, nashinda kama shujaa, nafanikiwa kama shujaa, nabarikiwa kama shujaa, naingia kwenye baraka zangu, naingia kwenye mafanikio yangu, naingia kwenye neema yangu,
Nasimama kama shujaa, natembea kama shujaa, natembea kama shujaa, nashinda kama shujaa, nafanikiwa kama shujaa, nabarikiwa kama shujaa, naingia kwenye baraka zangu, naingia kwenye mafanikio yangu,
Naingia kwenye neema yangu, naingia kwenye baraka zangu, naingia kishujaa kwa jina la Yesu.
naingia kwenye baraka zangu, naingia kishujaa kwa jina la Yesu, nashinda kishujaa kwa jina la Yesu, nabarikiwa kishujaa kwa jina la Yesu.
Nashinda kishujaa kwa jina la Yesu. Nabarikiwa kishujaa kwa jina la Yesu.
Baba, asante kwa sababu ya watoto wako, asante kwa kanisa lako, naweka mikononi mwako. Asante kwa mashujaa waliosimama kishujaa, waambatane na baraka zao, waambatane na neema yako, waambatane na mafanikio yako, waambatane na neema yako, waambatane na miale ya moto, waambatane na jeshi la kimungu katika jina la Yesu.
Asante Bwana. Asante Yesu. Asante Bwana. Asante Yesu. Ndio Yesu. Ndio Bwana. Asante Yesu.
Baba, asante kwa sababu umewabariki watoto wako, na ninawaacha wote mikononi mwako katika jina la Yesu. Amen. Amen, amen, amen.